Wakiwemo maafisa wawili wa kukabili wizi wa mifugo, afisa mmoja wa KDF, wanawake wawili na mtoto mmoja walifariki dunia katika ajali mbaya iliyohusisha gari aina ya Toyota Fielder na trailer katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Na kama anavyoarifu Mike Chalo ni kwamba ilikuwa ama gari hili lilikuwa likiyapata magari mengine, ikiyapita magari mengine na kukutana ana kwa ana na trailer hili.
Ni mabaki ya ajali iliyochukua nafsi sita katika eneo la Mbaruk, kaunti ya Nakuru. Wanaume wawili ambao ni maafisa wa kukabili wizi wa mifugo almaarufu anti-stock theft, afisa mmoja wa KDF, wanawake wawili na mtoto mmoja, wote wakitolewa kwenye gari hili aina ya Toyota Fielder kabla ya gari hilo kuwaka moto. Kwa mujibu wa kamanda wa trafiki katika kaunti ya Nakuru, gari hili aina ya Toyota Fielder lililokuwa likielekea Nairobi lilikuwa likiyapita magari mengine kabla ya kugongana ana kwa ana na trailer na kupoteza mwelekeo.
The accident involved Toyota Fielder, which was heading towards Nairobi from Nakuru. In the process of overtaking a fleet of vehicles, he was hit head on. The driver of the Fielder lost control, hit another Nissan vehicle. As a result, it veered off the road.
Watu watano wakiwemo maafisa hao wa kukabili wizi wa mifugo, wanawake wawili na mtoto walifariki papo hapo, huku afisa huyo wa KDF akifariki katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nakuru alipokuwa akipokea matibabu.
He lost 5 people, 2 male adults, 2 female adults, and 1 male infant.
Kamanda wa polisi amezidi kuwashinikiza madereva kuwa waangalifu ili kuhakikisha ajali zinapungua. Miili yao imehifadhiwa katika chumba cha wafu cha kaunti ya Nakuru.
Majority of the accidents are caused by human error. So if we can only follow the law, the traffic rules, the road rules, will reduce these accidents.
Mike Chalo, TV47.